Sikujua imefika wapi.
Ah, inaendelea.
Haikuwa muda mrefu, haikuchukua muda mrefu.
Inaendelea.
Sawa. Kwa hivyo kwa ufupi, hiyo ni naksul wajibat.
Imeanza tena. Yaani imeanza tena, sikujua kama kile kipande kimejisave au ni
Kwa hivyo hiyo ndiyo naksu alwajibat, ni kwamba dalili yake ni hiyo. Tujitahidi tu tutabakisha hiyo ashaku katika darasa itakayofuata, tutakuendelea nayo. Mtu kama atakuwa na swali basi swali lake anaweza kuliuliza, na ni vizuri kuuliza, sababu hizi tumesema katika swala kipengele kigumu ni asujudu sahwi. Hakuna kitu kinahitaji umakini mkubwa kama kipengele hiki, na ukizingatia dalili zilivyokuja. Na bahati mbaya ni kwamba baadhi ya vitabu ukiviangalia kama vina akhta, vinakwenda kinyume na dalili nyingi za sujudu sahwi. Kwa hivyo ni vizuri mtu kuangalia sana dalili zimekuja vipi ili kuweza kupata usahihi wa eneo hili la kisheria. Na kwa machache tuseme, au kama kuna swali.
Sijajua kama kumbe itakuwa wamezungumzia, lakini nilikuwa nataka kufahamu ile umeisahau labda kwenye umesujudu pale, baada ya kusema subhana rabbiyal a'la ukasema subhana rabbiyal azim, ile ya kwenye rukuu, alafu baadaye ukakumbuka ukaendelea, yani maana yake ikoje?
Kama ameleta amesahau labda kwenye rukuu mtu akasema subhana rabbiyal a'la badala ya kusema subhana rabbiyal azim, basi ataita subhana rabbiyal a'la, wala shay alayhi, wala kuna sababu, yuko pale pale. Ima akiacha
Akaja kukumbuka baadaye,
aliyakumbuka baadaye, kashaondoka pale, anarudi,
anarudi
ni wajibu zile, anarudi kwenye rukuu, anakwenda kuzileta kabisa kabisa.
Kwa pale pale labda kama alikuwa kwenye sujuda ananyanyuka pale anakuja kwenye rukuu, anazimaliza ndipo anaendelea.
Anaenda kwenye rukuu, sababu rukuu yake haina zile, anakwenda kuzileta afu ataendelea tena mbele. Tutakuja kuona na wakati mwingine hichi kitabu kidogo cha Adrusul Muhimma nilipendelea kusoma kwa sababu ndani yake humu kuna wajibatu sala. Ibn Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz ameziweka humu. Kwa hivyo mtu anaweza kujua ili uweze ku manipulate au uweze kutekeleza hizo, wapaswa ujue rukuni ni zipi, yani nguzo ni zipi, nyajibu ni zipi, na sunna au nawafili ni zipi katika matendo ya swala, kwa sababu yanategemea hukumu zinakwenda kwa mujibu wa nguzo na wajibu. Sasa kama mtu hajui wajibu, hajui nguzo, atajua kipi kinafanywa wapi? Kwa hiyo utaona kwamba katika Uislamu hakuna nafasi ya kufanya hizi ibada basi na elimu yake. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana, na ndio hulka au mwenendo wetu sisi tunaziswali hizi, lakini bila ya taaluma kamili, kwa shida.
Mambo na uhakika asilimia 90 ya Waislamu hawayafahamu,
90 inapita shi.
Changamoto sana.
hata 90 napita wengi, yani nitakuwa ni moja moja hivi.
Yaani hapa baada ya kusoma ndo unajua kuna siku fulani shehe alitufundisha sijida sawa, ilikuwa sio mahala pake.
Mm, yani serious.
Tulikuwa tumeswali swala ya rakaa nne, nahisi kama ni sijui, sijajua ni swala gani ya rakaa nne. Tukaswali vizuri tu, ila baadaye mwishoni akaleta sijida tusahau, akatuambia pale kwenye rakaa ya pili, wakati nataka kuipita tahiyatu ndogo, akakumbuka pale akatuletea, si hatukujua. Mwishoni akaleta sijida tusahau, ila kwa maelezo ya hapa kwamba ukikumbuka ukiwa pale pale utakiwe kuleta. Sisi kule manake tulikosea.
Alikuletesheni.
Eh, alituletesha na yeye alitoa ufafanuzi huo, manake yeye alikuwa amefahamu hivyo.
Sasa tukasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Lakini Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume swalla sallam ndio kigezo chema kwenye hii dini. Muhimu sana kujaribu kustick na au kubakia kwenye reli, yani lazima sisi tubakie kwenye reli, tukae nyuma ya Mtume swalla sallam kwenye kila kitu. Mawazo haya yanaona, akili zinaona mambo na zinaona mambo vizuri sana, kumbe sivyo.
Naona hivi iwe hivi hapa, unaangalia hivi hivi. Tumia akili, utakuwa na dini yako hii sio hii, utafanya vitu kidogo pembeni kwa sababu matumizi ya akili. Dalili ndo muhimu. Nafikiri na kwa hayo machache tusimame hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.